Hapa ninaye mchungaji mwenyekiti wa jimbo la Kusini mwa Tanzania, Mchungaji Mark Walwa Malekana. Karibu sana katika banda letu la Tanzania Adventist Media Channels na karibu sana katika maonyesho haya ya 43 ya kimataifa ya Sabasaba.
Ninafurahi sana mtangazaji. Kwanza nitumie nafasi hii kumshukuru Mungu sana ya kwamba kwa mara ya kwanza kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania Union mbili na pamoja na taasisi zake tumekuwa na fursa ya kuja kwenye maonesho ya kimataifa ya Sabasaba hapa nchini Tanzania. Kwa mantiki hiyo basi kwamba kanisa limejitangaza kwa nchi nzima ya Tanzania na kwa mataifa yote ya Afrika ambayo yamekuwa washirika katika maonesho haya. Niwapongeze Hope Channel Tanzania, wapongeze ofisi ya Tanzania Union Mission ya Kusini, Union Mission ya Kaskazini pamoja na taasisi zake zote. Niwapongeze washiriki ambao wamefika katika maonesho haya na kugusa vitu vinavyotokana na kanisa hili na wale wengine wote ambao wamefika hapa. Nimetaarifiwa ya kwamba watu wengi walipofika kwenye banda la HHS wamenunua, mmoja alinunua Biblia zilizotawanywa kote katika mabanda haya eneo hili la Benjamin Mkapa. Lakini nimeambiwa zaidi ya watu 6,000 wametembelea taasisi za kanisa, wote waliofika mahali hapa.
Ni nini wito wako sasa baada ya kuwa umefika katika mabanda yetu? Kuna vitu ambavyo umeviona, kuna bidhaa ambazo umeziona, umeweza kupata huduma mbalimbali tangu ulipoingia na mpaka sasa. Labda nini tathmini yako tangu umefika hapa katika mabanda yetu ambayo yako katika uwanja huu wa Sabasaba?
Kwanza hisia zangu, nimekuwa excited, nimeshangazwa, yani nimesisimuliwa. Furaha iliyo ndani yangu ni kubwa mno kuona maonesho haya kanisa limeshiriki kwa mara ya kwanza. Niwapongeze viongozi wote wa kanisa Tanzania Kusini na Kaskazini na taasisi zote waliodhubutu kufika hapa. Kwa hiyo kwa kifupi, mimi nimesisimuliwa, mimi nimejisikia vizuri, hongereni sana. Lakini la pili, nimefurahishwa, tathmini yangu ni kwamba nilipofika hapa nimeona watu, hata nilipokuwa kwenye banda hili nimeona mtu hapo Hope Channel Tanzania amefika akasaini na aliuliza ni nini hiki, sio mshiriki wa kanisa hili. Nimefika hapo Northern Tanzania nimeona mabanda yote kuna wageni ambao wamepita tu, nikiweko hapa watu wengi zaidi ya wageni 30 kwa muda huu mfupi nimeona wanafika na kusaini na kufurahia. Sasa wito nilio nao kwa Waadventista wote, mambo yanapofanyika mazuri tumshukuru Mungu, tujivunie. Kanisa lote la Tanzania, waumini wote, washiriki wote waunge mkono juhudi hizi, waunge mkono, wafike. Siku bado, kesho ni Sabato, lakini Jumapili ndiyo climax ya shughuli hizi. Ninaomba, natoa wito kwa washiriki wa Dar es Salaam na maeneo yote yanayozunguka Dar es Salaam wafike kwenye mabanda yetu hapa Sabasaba, maonesho ya kimataifa yanayofanyika nchini Tanzania. Wafike, na wakifika wafike mabanda ya kanisa la Waadventista wa Sabato, Union ya Kaskazini mwa Tanzania, Union ya Kusini mwa Tanzania pamoja na taasisi zake. Hutajuta, inapendeza mno, utabarikiwa sana. Karibuni nyote.
Asante sana mchungaji na mwenyekiti, ni kushukuru sana kwa kuja kututia moyo, kututia shime, lakini kutupatia pongezi, na umetoa wito mzuri kabisa kwa waumini, lakini pia kwa Watanzania wote wanaofika katika banda hili. Basi nikukaribishe tena wakati mwingine uweze kufika.
Huenda ni shukuru taasisi zote zilizodhubutu kuja hapa kufanya maonesho haya, Hope Channel Tanzania, HHS pamoja na Union ya Kaskazini mwa Tanzania, Union ya Kusini mwa Tanzania, Kibidura Farm na wote ambao wamedhubutu kufika hapa. Sasa natoa wito kwa taasisi zilizobaki, University of Arusha, Heri Hospital na shule zetu mbalimbali. Maonesho mengine yatakapotangazwa, hebu kuwe na mabanda mengi ya kanisa la Waadventista Sabato. Kwa hiyo mliofika hapa, hongereni sana wote. Kwa niaba ya wengine wote, hongera Hope Channel Tanzania.
Asante sana.